Mwissa Shimiray Guidon. Nous sommes à Petit.
Tokale.
Moto!
Destination.
Bombe!
Leta bombe!
Wa bombe!
Bombe, pesa bombe.
Mwissa Shimiray Guidon.
Bombe, on ne peut pas quitter le Sam, en tout cas, mon général, au président de la synergie, VDP.
Ça, c'est Jean-Marie aussi. Il est en action.
L'action.
Mwissa Shimiray Guidon.
Mon cher.
Okay. Nyinyi wenyewe mujionee gisi vinakuwa tena nani Itombwe précisément Mikenge huku kote kabisa, vraiment tunakimbia vita tena.
Naam, karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Lakini kama ni mara ya kwanza kuingiana na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu sana kwenye habari zetu. Tunajielekeza hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo mapambano mapigano makali yanaendelea. Leo tutakwenda kujua habari kamili kuhusu vita. Je, M23 au M23 wameshakamata Bukavu au ni habari za watu? Tutakwenda kujua kabisa kwa sababu video nyingi sana zimeweza kutembea kwenye magroup maeneo mbalimbali, lakini leo tutakwenda kuambia mahali ambapo pako vita, wapi ndio pako vita na mapambano yakoje, na ni kwa nini mpaka sasa FARDC wanakimbia. Wengine wanasema wanakimbia, wengine wanasema hawajakimbia, wengine wanasema kwenye mazingira yale. Lakini sasa tutakwenda kuwaeleza hali halisi ya vita katika siku ya leo na maeneo zote zinazohusiana na vita. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Bukavu, wasiwasi ni kubwa sana, wasiwasi inatawala, hata ndege haipiti, ni kimya, kila mtu yupo kivyake, wanajifungia kwenye manyumba, huku mlio wa masasi ukiwa unasikika kwa mbali kabisa pale kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu. Mazingira yale kabisa sio rafiki kwa mtu kuikaa kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu ukimya unatanda maeneo yale. Video nyingi sana zimeweza kutembea kwamba M23 wameweza kuingia kwenye mji kabisa, katikati ya mji wa Goma. Tutakwenda kuambia habari hiyo katika siku ya leo, endelea kuwa pamoja na sisi. Lakini pia tutakwenda kuambia habari zingine za pale Katana pamoja na uwanja wa ndege, hali ikoje na kipi kinaendelea. Nadhani kila mtu anataka kujua na kuelewa kila ambacho kipo kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Habari ni nyingi sana, wa kusema FARDC wanakimbia, wa kusema askari wa kutoka Burundi wanakimbia, yani habari ni nyingi sana. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tulikuwa bado tunafuatilia ili tujue cha kutangaza ni kipi na tujue ukweli uko wapi. Lakini pia tutakwenda kuambia habari ambayo inasemwa sana pale Uvira, pia hata na Kamanyola. Watu wanaanza kimbia Kamanyola kabisa kuondoka, na wakati M23 je, ashakuwa Kamanyola? Ni habari zingine ambazo tutakwenda kuambia. Lakini habari zingine ambazo zipo kwenye zone ya Fizi, mapambano yanaendelea, mapambano ni makali sana kule Itombwe. Kule Itombwe vita ipo inaendelea kabisa, mapigano yanaendelea maeneo yale, na sio pale tu, ukienda Minembwe pia wanapigana. Hizo ni habari ambazo tumekusanyishia siku ya leo na tutakwenda kukwambia moja baada ya nyingine ili uweze kujua kila ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Lakini huku tunaendelea kwanza pale Katana. Katana mapambano yalikuwepo majuzi, ile ngome ikavunjwa. Wakati ile ngome ilivunjwa, moja kwa moja hawakuchelewa pale M23 walikuja wakaingia kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu pale, wakadhibiti uwanja wa ndege, mazingira yale. Lakini watu wengi wanadai ya kwamba hawajaingia ndani ya uwanja, bali wako tu wamezunguka uwanja na pale hakuna mwanajeshi hata umoja wa FARDC. Baada ya hapo hawakuchelewa sana, wametoka haraka sana na kuanza kujielekeza kwenye mji kabisa, mji wa Bukavu. Tunavyoongea na nyie hapa ni kwamba mji wa Bukavu M23 hawajadhibiti mji wa Bukavu. Hawajadhibiti mji wa Bukavu, bali wako kabisa kwenye maeneo, wako tu karibu na mji ule wa Bukavu, lakini hawajaingia. Hakuna risasi linalolia kwamba waingie kwa vita. Sasa kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa nini FARDC hawapo tena? Wameenda milimani huko, wengine wameenda fasi mbalimbali, lakini sasa pale kwenye mji wa Bukavu askari wa FARDC hawapo wa kutosha kwamba wanaweza wakapigana na M23, lakini M23 wamesimama.
Wamesimama, wameshindwa kuingia, si kwamba wameshindwa, wamekataa kuingia tu kwenye mji wa Bukavu. Unaona kitu ambacho kipo, kwa sababu mle ndani kwenye uwanja wa kwenye ule mji wote wa Bukavu kama mnavyoona hapa, inazungukwa hapa. Huu ndo mji wa Bukavu, ndo mji wa Bukavu kabisa. Kwa hiyo wao hawajaingia maeneo haya, bado hawajaingia maeneo kabisa, hawajavuka hii mistari, bado wako nje ya hii mistari mnayoona hapa. Lakini sasa hakuna kizuizi chochote ambacho kinazuia M23 kuingia au kuvuka hiyo mistari hapo, kwa sababu FARDC hawako pale, ni wachache sana kama mnavyoona pale kile kipande cha video ambacho nimewawekea pale mwanzo, wanakaa tu pale kwenye masanganja au kwenye rompwe, maeneo yale hawapo kama vile wako kwenye kivita. Lakini habari zingine ambazo zinatembea ambazo maaskari wa kutoka Burundi wameweza kuzizungumza, walisema kwamba FARDC kwenye uwanja wa vita hawana nidhamu, au wengine hawana adabu, mambo ni mengi sana kwenye uwanja wa vita, wako vurugeni kabisa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo waliweza kuvisema kwenye uwanja wa vita hapa maeneo haya ni rompwe kabisa ya pale Bukavu. Hapa ndipo palipovuma sana kwamba waliona M23 maeneo haya. Hapa ni wale wa maskari wote ambao mliona wanawarikodi, wanapandisha kwenye magroup, wale sio M23, wale ni askari wa FARDC ambao walikuwa wanatoka kwenye uwanja wa vita wanarudi wanaingia Bukavu. Baada ya wao kuingia vile, watu wakaanza kusema oh, ni M23. Kwa hiyo M23 hawajakanyaga hapa Kurompwe, hawajakanyaga maeneo haya bado kabisa, hawajakanyaga hapa, bali maeneo haya yapo FARDC na FARDC hawako kivita. Hawako kiposition kwamba wanaweza wakaja wavamia wapigane, no, wanakaa tu hapa, maanake wanajikalia tu maeneo yale, na wengi wao wakiwa wamehama. Sasa maswali mengi yapo yanaulizwa, kwa nini M23 wamekataa kuingia mji wa Bukavu? Kwa sababu hakuna kizuizi pale ambacho kinaweza kikawazuia, bado wangali kabisa. Imeonekana walivyodhibiti tu ule mji, uwanja wa ndege, wakabaki maeneo yale, hawajaingia, hawajaweka nguvu za kuingia kwenye mji wa Bukavu. Hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo kama Muteba TV tunazidi kufuatilia kila ambacho kitakuja kuendelea, tutakuja kuambia kuhusu habari ya vita. Lakini vita inawaka moto maeneo mengine kabisa tofauti. Tunaweza tukasema kwamba wameshindwa kuingia kwenye mji wa Bukavu, kumbe vita inawaka kule mbele, kwa sababu kule mbele kuna mziki wa masasi mkubwa sana, huku wazalendo wakiwa wanashirikiana na jeshi la kutoka Burundi bado wanapambana. Manake inawezekana kuna kikwazo ambacho bado wamekipata, ndio maana wameshindwa kuingia kwenye mji wa Bukavu, au ni wachache. Unaona, inawezekana ni wachache ambao inawezekana wakiingia maeneo yale watashindwa kudhibiti ule mji wote au wakakamatwa mateka. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia na kuangalia habari hizi kwa umakini sana, tujue kila ambacho kitakachoendelea kwenye uwanja wa vita. Kila mmoja anapenda ajue kitu gani kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tutazidi kusogezea habari maalum, habari ambazo zina ukweli ndani mwake. Tunaelekea kwenye video ambayo tumeweza kuipata hapa, tumeweza kusukumiwa kwamba pale kuna mazingira ambapo kwamba M23 wapo kabisa, wanakaribia Uvira. Ni kitu ambacho si kweli, kwa sababu hata Bukavu hawajavuka. Tumeona, tuwaambie kabisa habari ya kweli, hawajavuka Bukavu na Bukavu haijakamatwa kabisa. Ndio maana niliwaambia, kwa sababu hawajatangaza na hawajakuwa pale. Raia wanarekodi, tusema tu ukimya upo, watu wameshakimbia maeneo yale. Sasa Uvira napo wasiwasi ni nyingi kama vile vile Bukavu, sababu maeneo yale sio mbali sana, lakini pia wazalendo wameweza kupanda Mai Mai, wameweza kutoka kule Fizi, wameweza kupanda maeneo ya haya yote kuja kudhibiti ya kwamba wao hawatavuka maeneo hayo ya Uvira au kwenda hata Baraka, hawatafika kwenye zoni ya Fizi, na wakifika kwenye zoni ya Fizi ni hatari sana, kwa sababu Yakutumba ameweza kusimamia vita hizo na anaahidi ya kwamba M23 hawatavuka kabisa maeneo yale, kwa hiyo wameshazuilika, lakini hawajafika maeneo yale. Lakini pia wazalendo wanaonekana wanapambana sana, wanapambana kabisa pamoja na FARDC, lakini FARDC wengi wao wako na wengi kabisa unakuta wanakimbia, hawataki kupigana, hawajitumi kwenye uwanja wa vita, nidhamu hamna, wengine hawana adabu wakipangwa. Hiyo ni ripoti ya jeshi la Burundi. Lakini tunapoendelea pia hata tukienda kule Lubumbashi pia hali ni mbaya, hali ni mbaya. Unajua Kongo yote ni sawasawa na mtu mmoja.
Mkono ukishakuuma mwili wote unakuwa hauna kazi. Lubumbashi pia kuna wasiwasi kubwa sana, maandamano yanaendelea, lakini huku mkuu general wa pale wa maaskari ameweza kukusanya raia na kuambia, kwa sababu kumeweza kusikika fununu kwamba tayari kuna M23 wako pale, wengine wanaandaliwa pale na Wanyarwanda wako pale wengi sana, wamefichwa kwenye manyumba. Wameweza kutoa wito, general wa maskari pale ameweza kutoa wito kwamba yoyote ambaye anajua amemficha adui amtoe kabisa mapema, amripotie, au wasipokee mtu ambaye hawajui kabisa, hiyo ni mbaya sana. Lakini hiyo habari kabisa sisi kama Muteba TV tunaifuatilia ya kwamba je, M23 wako pale? Kwa sababu ni habari zinazoongeleka sana kwenye mitandao maeneo mbalimbali kwamba M23 tayari wako Lubumbashi. Kwamba wako pale, lakini sisi hatujathibitisha hivyo. Lakini maskari watu mbalimbali wanasema kwamba wanafichwa kwenye manyumba, wako mule na wengine wanatengenezwa pale. Kuna kambi pale inatengeneza waasi wa M23. Lakini pia Felix Antoine Tshisekedi aliweza kuzungumza maneno yake kabisa mengi ambayo anasema kwamba wenye anasimamia hii vita yote ni aliyekuwa rais wa Kongo ambaye ni Bwana Kabila, ndiye anayesimamia na anataka, alizungumza maneno yake kabisa. Hatuwezi kuweka hizo video hapo kwa sababu tayari wengine washazipandisha. Lakini pia ni maneno tu tunakwambia kwamba lazima Tshisekedi anasema Kabila aache vile ambavyo anaendelea navyo kwa sababu sio sawa na anataka kwenda kuchukua madaraka kinguvu. Kwa hiyo hawa wakina Corneille Nangaa sijui M23 nyuma yao, manake wanaongozwa na watu wakali sana, wakiwemo Kabila, wakiwemo wakina Moise Katumbi, wale wote ambao walikuwa wanagombania urais pamoja na Tshisekedi, wakina nani wote wameenda kujiunga na kutoa nguvu, kwa sababu ukiangalia nguvu ambazo M23 wanazitembeza ni nguvu kali sana, ambazo kwa sababu jeshi la Kongo limeweza kufanya mbinu yote, linapigana kwa ndege kwa nini, lakini haviwezekani. Kwa hiyo channel ya Muteba TV tutazidi kusogezea habari, na kama hujasubscribe endelea kusubscribe na kulike na kucomment. Pia tutazidi kukupa habari kabisa. Hii pia itakwenda kuwa vizuri zaidi kwenye channel yetu ya Muteba TV. Tunapoendelea na habari zetu katika siku ya leo, wanajeshi baadhi kutoka Burundi wameweza kurudi kabisa, wameweza kuonekana Uvira wakiwa wanarudi kwao. Inawezekana wanabadilisha kikosi kwa sababu kuna vikosi ambavyo viliingia pale vingi, inawezekana wanabadilishana sasa kwenye uwanja wa vita, lakini wengi wamevumisha au kusema kwamba oh, maskari wa Burundi wamekimbia. Ile ni jeshi ambalo haliwezi kukimbia kwenye uwanja wa vita kwa sababu linapangwa na rais wa pale pale Burundi, na yeye rais pia ni mwanajeshi. Kwa hiyo anapaswa kupanga kitu ambacho kina ukweli na ni kitu ambacho kina maana sana. Ya kwanza, kwa upande wa watu wengine wanapendekeza kwamba hata hiyo jeshi la Burundi wale viongozi ndio wangeenda kusimamia maeneo yale kabisa yote vizuri zaidi, ili wasimamie hiyo vita, kwa sababu wale viongozi wa FARDC wengi wanaonekana wanakula rushwa, wengine hawataki, wengine kama vile wako upande mbili hawaeleweki, wengine wao wengi sana hawaeleweki, kwa sababu ukiangalia nguvu ambazo wanatumia kwenye uwanja wa vita na vifaa ambavyo wako navyo, mabunduki makubwa, mandege, wanashindwa kudhibiti kundi la M23. Kila siku wanakuwa wanawafukuza, na sio kuwafukuza tu, wanaacha vijiji kama vile sasa hivi mji wa Bukavu hapa hakuna maaskari na ndio maana watu wengi wanashangaa kwa nini M23 hawajaingia mle kwenye mji kabisa wa Bukavu, kwa sababu hakuna kizuizi. Maaskari wengi wameshahama, washahamisha vitu vingi sana, lakini M23 hawajaingia vizuri kwenye mji wa Bukavu, ila watu tu ndo wameshahama, wengine wameshakimbia, wengine washaenda maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunapoendelea na habari zetu kwenye channel ya Muteba TV, tutazidi kushushia habari nyingi ambazo labda zingine ulikuwa hujazisikia, na habari zingine kwenye magroup. Watu wana shida sana, magrupu yanarusha mambo mengi sana. Ma TikTok, mwingine anashika tu kila ambacho anachoona anarusha, anaandika. Waandishi wa habari wameshakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tuwe makini na tuwe na makini, tujue TV gani za kufuatilia zinazoongea mambo ya kweli, na TV kama imeshaongea jambo, wewe kama hujalijua, hapana kubisha, subiri kwa sababu utakuja kuliona. Kama Muteba TV tunasema kwamba Bukavu haijakamatwa na M23, bali M23 wako kwenye uwanja wa ndege ndo wamedhibiti, hawajaingia kwenye mji wa Bukavu vizuri vizuri. Hii rompo yote au maeneo yote haya kwenye magorofa kungali ni FARDC, kama niliwekea ile video, ni FARDC tu ndo wanatawala mazingira yote yale. Lakini pale Katana inadhibitiwa vijiji vyote kuanzia Kuanzia Minova mpaka unaingia mpaka Bukavu, vijiji vyote hivyo M23 ndo wanadhibiti, M23 ndio wanaodhibiti maeneo yale yote mpaka Kavumu. Kwa hiyo kule hakuna askari hata umoja. Ukienda kule mpaka Goma, kule kote ni M23 ndo wanatawala mazingira yale. Hakuna mtu mwingine, hakuna askari wa Kongo wala nini. Bali askari wa Kongo wanaanzia pale Bukavu kuendelea Mauvira, Makamanyola, huko kote kule ndo kwenye wako. Ngomo kule kote ni askari wa FARDC. So watu waache habari za kusambaza za ovyo ovyo. Channel ni Muteba TV, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Habari zingine tutakuja kuwapa. Tuweze pia kusema samahani, leo habari tumezirusha kama nyuma kabisa kwa sababu vyombo vimetusumbua sana siku ya leo. Yani tulikuwa tunataka kupandisha lakini vyenyewe vinagoma, vinakataa. Kwa hiyo tutazidi kujitahidi tuone namna gani ya kuboresha habari zaidi, ili tukitaka kupandisha jambo isiwe linasumbua kama leo vimetusumbua sana vyombo. Lakini habari zingine ni kwamba Felix Antoine Tshisekedi amesharudi, yupo na watu wengi wanasema aache madaraka, wengine wanasema aache madaraka, wengine wanasema aende kusaini hiyo mikataba tu vita iishe. Watu wanasema hivyo. Unajua raia, kila mtu anaongea jambo lake. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema hilo kwa sababu halina udhibitisho ndani mwake. Bado tunasubiria tu serikali tujue itakachosema. Subscribe, like, comment and share. Ciao.